Rais anaenda milima, na ningetaka nizungumzie mambo haya mimi nikifikiria kama Ngunjiri. Kwanza nilikumbusha watu ya milima walipigia Ruto 47.4%. Hiyo iliweka watu wengine uchungu sana wakati Gachagua alisema mambo ya shares. But the fact remains, tumeanza kujua mengi ambayo hatukujua, na ndio tunaomba saa hii akienda Central, watu ya Central nawaomba, there is time. Siasa ya uchaguzi ni 2027. Wacha rais akuje, muheshimu kama muheshimu, muheshimu ofisi yake. Wache alete ile kitu atawaletea. Mkikumbuka mko na 60.4% na anajua hiyo, atawaletea barabara ama atawaletea ni sijui mimi, lakini chochote atalete, mupokee. Hatutaki kukue kama mambo ya Mathare, mambo ya Nairobi. Rais akienda akitoka ni kuchomana na visu, ni kuvunja side mirror za watu, ni kutoa watu kwa matatu kuwa route. Let's show our maturity. Kenyans are looking at milima, kutakuwa na vita, kutakuwa na nini. I urge you to a very peaceful. Ingawa mimi ni mtu wa Rift Valley, tuwe very peaceful kwa milima. Wacha tuaibishe shaitani kwa kusikiza rais. Apeana ile kitu atapeana. Baada ya hiyo yeye ataahidi, anajua atarudi huko kuomba kura 2027. Kwa hivyo it's good to use the common sense kuliko kuwa incited na vita na mambo ingine na matusi. It is not important at all. Tutawini, tutajulikana, watu ya milima watajulikana very mature kama wataonekana bila kuwa na matusi, bila kuwa na shouting. I think it will carry the glory kuliko kwenda kushambuliana huko.